Kazi ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita zinajulikana kwa wananchi kwa ufasaha zaidi. Niwape pongezi sana katika hilo. Lakini jambo kubwa ambalo nimewaita leo ambalo nataka umma ufahamu ni kwamba kuanzia tarehe 16 jana tumeanza wiki ya utumishi wa umma, na kwenye wiki ya utumishi wa umma itakwenda hadi tarehe 23 mwezi wa sita. Wiki hii ni muhimu sana kwetu sisi kama watumishi wa umma, na tumejipanga kama taasisi kuwafikia au kurudisha kufanya CSR kuwafikia wananchi wale ambao tutaweza kuwafikia kwa mwaka huu, kwa maana kwamba taasisi yetu imejipanga kufanya au kupima sampuli, kutafuta ubora wa maji kwa sampuli 100, na maana wateja 100 ambao watakuwa au wana sosi zao za maji kama vile visima, tungewahitaji waje, na kuna namba ambazo tutakuwa tutazitoa na hata hapa nitazizungumzia. Watapiga simu, tutawafuata kuchukua sample au sampuli ili tuzilete kwenye maabara yetu. Sisi tuna maabara ya upimaji ubora wa maji. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunaitumia vizuri maabara hii kuwapa matokeo wale wateja wetu ambao kwa mwaka huu tumesema watakuwa 100. Gharama ya kupima sampuli moja ni inagharimu takriban 190,000, lakini hizi tutapima bure katika hii wiki. Kwa hiyo wateja wote ambao tutawapitia na tutahakikisha kwamba tunakwenda wenyewe kuchukua hizo sampuli ili kuhakikisha kwamba ubora kutoka kwenye source tumeumaintain mpaka tunapoingia maabara. Kwa hiyo mteja tu atapiga, kikubwa ni kwamba ataelezea kwa kina wapi alipo, ile location yake, kama ni wilaya, wilaya gani, kata gani, mtaa gani, ili tuweze kufika na sisi wenyewe tutachukua sampuli, tutazileta hapa kwenye taasisi yetu, tutazipima tuone ubora wake. Nia kubwa, ndugu waandishi wa habari, kwamba matumizi ya maji yanaambatana sana na hali ya ubora wa maji yenyewe. Kwa hivyo si swala tu la kupata maji yanayotosheleza, ni swala pia la maji bora. Ubora wa maji ni muhimu sana kwa afya ya kila Mtanzania. Kwa hiyo hili katika program zetu hapa chuoni pia tunalisisitiza sana kwa wataalamu ambao tunawazalisha. Kama ambavyo mnafahamu kwamba hii ni taasisi inayotoa wataalamu mahiri kwa ajili ya kuenda kufanya kazi kwenye sekta ya maji. Katika hilo swala la ubora wa maji tunalizingatia sana. Sasa tutakapokuwa tumefanya kazi hiyo vizuri, ndani ya wiki mbili tutawapigia simu kuwaita kuja kupokea majibu ya zile sample ambazo tulizikusanya kutoka kwao. Lakini haitoshi tu kwamba tutawapa majibu, tutawapa semina fupi siku hiyo ambayo itahusiana zaidi na jinsi ya utunzaji maji na jinsi ya utumiaji maji mzuri katika level ya kaya, kwa sababu tunajua ni muhimu pia ndugu zetu tuwaeleze jinsi gani unaweza kufanya matumizi bora na mazuri kwenye level ya kaya pale ulipo. Pamoja na kwamba tutaangalia ubora, tutampa feedback yake kwamba maji yako kwenye hali hii, yana hali fulani, na kumshauri kwamba sasa kama maji yana hali hii unatakiwa nini ufanye. Lakini pia tutamuelezea au tutamfundisha kidogo, atapata faida hiyo ya kujua ni jinsi gani bora ya kutunza maji anayotumia, lakini jinsi gani bora pia ya matumizi ya maji kwenye level ya familia. Ndugu waandishi wa habari, namba ambazo zitatumika kwa ajili ya kufanya mawasiliano ili tuweze kukufikia kwa ajili ya kukusanya hizo sample ni namba 0718 9685 82. Tarudia tena 0718 9685 82 au namba 0621 87 90 79. Tarudia tena 0621 87 90 79. Kwa hizi namba za simu mkizipiga kuanzia sasa, muendelee kuwasiliana, au yeyote ambaye amenisikia Aendelee kuwasiliana na taasisi yetu ili tumfikie tuweze kuchukua sample na kupima. Ndugu waandishi wa habari, nichukue pia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia kwa Waziri wa Maji ambaye ameendelea kusupport, Mheshimiwa ameendelea kusupport miundombinu ya maji kama alivyokuwa ameahidi, na kwa kupitia chuo cha maji Mheshimiwa aliahidi kutoa fedha shilingi bilioni 1.5 na ameendelea kutimiza ahadi yake, na kama mnavyoona mabweni yako kwenye ukarabati mkubwa, wenyewe mnaona na mnasikia nyundo zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo na kwamba chuo cha maji kinastahili kuwa na mazingira bora kabisa ya kufundishia ili tuweze kuzalisha wataalamu wanaofaa kuweza kupambana na changamoto